Vizuri. Faini mliowapiga Simba Sports Club ya milioni 5 kwa kumpiga yule kijana machupa ni faini ndogo sana, itakiwa ipigwe zaidi ya hiyo hela.
Kama shilingi ngapi?
Wangepigwa hata milioni 50 60, wanahatarisha maisha ya mtu bro.
Bwana Machiri, mambo ni mengi sana yametokea mjini, lakini haswa haswa tuanze kugusia hili hapa ambalo limeweza kutokea hapo jana katika makao makuu ya TFF ama kwa bodi ya ligi pia, sababu ni familia moja. Bwana, jambo kubwa ni kuhusiana na virungu bwana, ni kama vile virungu vimeendelea kupigwa na virungu sasa hivi vimehamia kwa upande wa ndugu zenu bwana, mnyama kapigwa kilungu bwana. Kosa kubwa ni kwenye mechi ya Dodoma Jiji dhidi ya Simba baada ya kurusha makopo uwanjani kumrushia yule dogo, imetayarishwa kama kitendo sio cha uungwana, hivyo akapigwa faini ya milioni 5.
Ni Ball Boys walimrushiaga. Okay, mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Nilishawahi kusema huko nyuma katika timu ambayo barani Afrika inaongoza kwa nidhamu mbovu kuanzia wachezaji, mashabiki, wanachama, benchi la ufundi, uongozi ni Simba Sports Club Afrika nzima.
Iweke vizuri, unasema timu ambayo inaongoza kwa
Yani timu ambayo nilishawahi kusema huko nyuma, timu ambayo inaongoza kwa nidhamu mbovu na imeingia kwenye rekodi za kafu barani Afrika. Mbovu, nidhamu mbovu na ipo kwenye rekodi za kafu barani Afrika ni Simba Sports Club. Umeelewa? Kwa sababu Simba hawa sijui wanahitaji kitu gani. Sielewi, kwa sababu hawa hawa Simba walishawahi kung'oa viti ndani ya ligi yetu ya Tanzania. Wakafanya fujo kubwa sana.
Ndio.
Lakini hawa hawa Simba Sports Club walishawahi kusababisha vurugu kubwa dhidi ya mechi ya kimataifa. Umeelewa vizuri? Ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa na wakang'oa tena viti. Hawa hawa Simba ndio walienda kuchoma moto katika uwanja wa Orlando Pirates pale walivyoenda kucheza South Africa. Choma moto wakapigwa adhabu kubwa sana. Lakini hawa hawa Simba ndio walioenda kupiga familia. Sawa? Yaani baba, mke na watoto pale Zanzibar katika uwanja wa Amani. Umeelewa vizuri? Hawa hawa Simba ndio juzi tu hapa tumetoka kuzungumza. Sawa? Ball Boys ilikuwa mechi juzi wanacheza, sio ilikuwa mechi nana na Simba sio na nani. Na Dodoma sio ilikuwa Ball Boys anachelewesha, acha hiyo ya kumpiga makopo ya nyuma hapo.
Acha hiyo.
Mimi nilishazungumza nikaikemea sana. Ball Boys anachelewesha mipira. Simba anaenda kuchukua pointi 3, goli moja alipata la penalti ile la Chama. Umeelewa? Ile mechi ile. Ball Boys anachelewesha mipira, mwisho wa siku mashabiki na wanachama ma influencer wa Simba Sports Club wakaenda kumuokotesha yule kijana kwa kazi nzuri aliyoifanya. Ilikuwa na Mashujaa kama sikosei. Umeelewa? Mechi ilikuwa ngumu sana na TRA.
Kinachobweda.
Kinachobora. Mechi ilikuwa ngumu sana. Mwisho wa siku wakaenda kumuokotesha Ball Boys nini? Pesa, baada ya kuona Ball Boys amefanya kazi nzuri. Lakini hao hao Simba wanakuja kuonyesha kitu cha ajabu tena kwa hao Ball Boys ambao wameenda kuwaokotesha. Wameenda kumpiga makopo dhidi ya mechi nafikiri ilikuwa na Dodoma Jiji, si ndio? Waenda kumpiga makopo, waenda kumpiga machupa, kumsakama bwana mdogo yule. Yani watu waliofanya hivyo ni watu wazima wakubwa. Umeelewa vizuri? Watu wakubwa ambao ukimwangalia yule mtoto na wale watu waliokuwa wanampigia makopo ni watu ambao wana uwezo wa kumpata katika ndoa zao. Yaani yule mtoto ana uwezo wa kuwaita baba watu waliokuwa wanampiga nini? Makopo. Kwa hiyo unaanza kujiuliza, why, kwa nini wapige makopo, wampige makopo Ball Boys? Maana yake kama TFF, bodi ya ligi na kamati yao ya masaa 72 wamekaa kimya kwenye tukio hili la yule bwana mdogo kupigwa makopo na mashabiki wa Simba Sports Club, maana yake kuna kitu kinaendelea cha ndani kati ya Simba Sports Club na kamati ya masaa 72.
Kwa kitu tunaendelea.
Sijui unaelewa vizuri. Maana yake kama Simba Sports Club wameshindwa kutoa faini ya aina yoyote kwa wale mashabiki waliokuwa wanamshambulia Ball Boys mechi ya Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sports Club, basi kuna uhusiano, yani mimi nakiri kusema inawezekana kuna uhusiano mkubwa baina ya klabu ya Simba Sports Club na kamati ya masaa 72.
Milioni 5 ametoka.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, haitoshi, wangemua Yanga dhidi ya sikiliza kwanza, Yanga dhidi ya JKT aliogopa madawa ndani ya chumba pale Meja Isamuhyo, akaenda akakaa nje ya ule uwanja, si ndio?
Ni adhabu haitoshi. Ndio.
Katika jumba Magic House ile, lakini jimbo la maajabu, baada ya siku mbili tu au tatu ikaenda ikatolewa milioni ngapi?
Jumba la maajabu.
Takriban 30.
Milioni 30 ile.
Mashabiki tulichanga tukaitoa, si ndio? Sasa kosa la kwenda kumpiga chupa Ball Boys Na kosa la kukaa nje ya uwanja, yani kumpiga mwenzio na kukaa nje ya uwanja, lipi linahatarisha maisha ya mtu?
Kumpiga chupa.
Umeelewa vizuri Ball Boys? Ball Boys huyu alopigwa, umeelewa vizuri?
Machupa inaweza kawa na maji afu kifuniko kigumu kile.
Kwanza mtoto kakaa juani kwa muda mrefu au kakaa muda mrefu, hauwezi kujua kichwani kwake anafikiria masomo yako vipi na nini, lakini pale ngoja afanye kazi yake aondoke, si ndio? Alafu wewe unaenda kumpiga, hujui wakati ule alikuwa anafikiria kitu gani, unaenda kumpiga kitu, bahati mbaya angetokea shabiki angerusha chupa. Hata hizi chupa tunazojua wewe za makopo ya maji, angerusha jiwe likampiga kichwani, angekufa. Unaendaje kuipiga faini ya milioni 5?
Hiyo
Alafu mtu ambaye timu imekaa tu nje ya uwanja unakuja kumpiga milioni 30. Huyu ambaye anaenda kuhatarishwa maisha zaidi ya mashabiki 100 wanampiga mtu mmoja machupa, wanarusha wanarusha wanarusha, kila mtu anarusha kitu anachokitaka. Angetokea mmoja angerusha kisu.
ina maana milioni 5 ni ndogo hivyo, unataka kama vile ni bora wapatiwe adhabu nyingine ama?
Yaani katika vitu ambavyo sisi tunajifikiria mpaka leo, hizi adhabu za TFF haziko katika usawa.
Hazipo katika usawa.
Yaani mambo hatarishi wanaweka adhabu ndogo, mambo ambayo ni sisi tunachukulia kwamba tunahitaji pointi 3, tumekimbia tu sehemu moja kwenda sehemu nyingine, umeelewa vizuri? Yaani kwenda Magic House alafu tunarudi ndani, unaenda kumpiga mtu milioni 30. Huyu alikuwa anapigwa na chupa, angetokea mtu angempiga kisu ingekuwaje? Umeelewa vizuri? Leo mpira wetu tungeutia kwenye nini? Kwenye dosari kubwa sana barani Afrika na duniani nzima, kwamba mashabiki wameenda kumuua mwenzao, nani, Ball Boys.
Hilo ligi ingeenda kufungwa.
Ingeenda kufungwa. Sasa kosa kama hili ambalo ni kubwa katika makosa makubwa, wewe unakaa pembeni unasema tuwape tu milioni 5 watoe tu. Yaani wamefanya ili mradi watu waonekane kuna faini imefanya nini?
Imefanya.
Imepigwa. Mimi kama MACHIRI YANGA sijaafiki hilo hapo.
Wewe unataka ifanyaje?
Wangepigwa faini kubwa zaidi ya waliopigwa Dar es Salaam Young Africans milioni 30. Unaenda kuhatarisha maisha hawa vijana. Ngoja nikwambie, hawa vijana ndo tunawategemea sisi waokote mipira, hata wao wenyewe ndo wanawategemea waokote mipira ilete wapi? Uwanjani. Kwa mtindo hapa vijana wataenda uwanjani? Sio watakuwa wanaogopa.
Wanakuwa wanaogopa.
Umeelewa vizuri? Sasa wakianza kuogopa, maana yake Karia na kina Ndimbo ndo watakaa kwenda kuiokota hiyo mipira. Vijana watakuwa wanaogopa kwa sababu watakuwa wanapigwa. Umeona bwana, na mzazi akikaa nyumbani akimwona mwanae anapigwa machupa kama vile, nafikiri ataruhusu tena siku nyingine aende? Si atamtoa?
Waruhusu.
Umeona bwana, hivi vipaji tunavipeleka wapi? Kwa sababu huyu kijana kile ni kipaji chake, na wale vijana ni vijana ambao wanalelewa katika mazingira ya kimpira. Leo unaenda kumpiga machupa, maana yake unaenda kutengeneza sumu na uadui mkubwa kati ya vijana wanaojifunza mpira wetu, wanaojifunza mpira kuja kulitetea hili taifa, si ndio? Unaenda kutengeneza sumu kubwa na mpira wenyewe. Yaani vijana wataanza kuuchukia nini mpira, kwa sababu kumbe ukikaa ball boys, ukitoka huku kambini ukipelekwa kwenye ball boys, uende kokote ile mipira na nini, watu wakasirika wanakupiga. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo binafsi niseme tu kitu kimoja, lazima ili mashabiki tulikemee na lazima liende likaekwa vizuri. Faini mliowapiga Simba Sports Club ya milioni 5 kwa kumpiga yule kijana machupa ni faini ndogo sana, itakiwa ipigwe zaidi ya hiyo hela.
Kama shilingi ngapi?
Wangepigwa hata milioni 50 60, wanahatarisha maisha ya mtu bro.
Sasa
Umeelewa? Ngoja nikwambie, yani ikiwezekana, ngoja nikwambie kitu kimoja.
yote.
Faini itakiwa wapigwe wale mashabiki. Kama ni kufungiwa wale mashabiki ndio itakiwa wafungiwe. Sio, unaelewa vizuri? Yani hao ndio mashabiki. Oya wewe, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yani Yanga wakifanya kosa dogo, faini yake inakuwa nini? Kubwa. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo kwa kosa hili walilofanya masaa 72 ni kosa kubwa ambalo wameshindwa kwenda kulitatua vizuri. Milioni 5 haiwezi kwenda kuokoa kitu chochote kwa huyo mtu.
Lakini watu wanajiuliza ni kwa nini muda wote adhabu haikutolewa, kuja kutolewa sasa hivi. Kitambo mechi imepigwa.
Ndio maana nikakwambia hivi, kati ya Simba Sports Club na kamati ya masaa 72 kuna namna. Yanga amemaliza mechi na JKT, kitendo cha kukaa Magic House, jumba la maajabu kule, si ndio? Mapema tu siku mbili hazikuisha, Yanga kapigwa milioni 30. Lakini hebu fikiria toka mechi ya JKT Ball Boys anaenda kupigwa makopo mpaka sasa hivi nakuja kutolewa hesabu imepita siku ngapi? Zaidi ya siku 10 zimepita. Kuna nini kati ya Simba Sports Club na kamati ya masaa 72? Kwa nini wengine wakifanya kosa siku masaa 24 wanaadhibiwa na wengine wanakaa zaidi ya masaa 1000? Kwa nini?
Kwa nini?
Ushapata hiyo jibu? Ndio maana nikakwambia Simba Sports Club na kamati ya masaa 72 kuna namna ya jambo linaendelea humo ndani.
Ulize. Ina maana kuna ufamilia.
Kuna ufamilia mkubwa, sio mdogo.
Ndio maana.
Umeelewa vizuri? Mimi sijui ni kiongozi gani aliyekaa hapo juu, lakini inawezekana kabisa kuna ufamilia mkubwa ambao unaendelea kati ya viongozi wa Simba Sports Club au Simba yenyewe, umeona bwana, na kamati ya masaa 72 au shirikisho lenyewe, basi inawezekana kuna ufamilia mkubwa ambao unaendelea.